Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za manunuzi. Si tu kutofuata sheria, bali wanaendekeza rushwa na namna ambayo haikubaliki. Naomba nitoe mfano mmoja wa manunuzi yaliyofanywa MSD kupitia fedha za Uviko ambazo zilitoa fedha kupeleka Wizara ya Afya ili ziweze kununua vifaa mbalimbali tuvisambaze kwenye hospitali zetu za mikoa, za rufaa, lakini pia vituo vya afya na zahanati. Walitakiwa kununua seti moja ya vitendanishi kwa ajili ya awamu moja ya kusafisha damu. Bei ya kawaida ambayo ungepaswa kununua ni shilingi 65,000, wamenunua kwa shilingi 189,000. Bado hawa walitakiwa wanunue mashine ndogo ya kipimo cha hemolojia ya mwili ambacho kinauzwa shilingi milioni 5, wamenunua kwa shilingi milioni 14,045,000. Hawa pia walitakiwa kununua mashine ndogo ya kupima kemia ya mwili. Bei ya kawaida ni shilingi milioni 1,357,200, wamenunua kwa shilingi milioni 6,786,000. Nyingine walitakiwa kununua mashine kubwa ya kupimia kemia ya mwili. Ile ilikuwa ndogo, hii kubwa. Hii kubwa bei ya kawaida ni shilingi milioni 10,530,000, wao wamenunua kwa shilingi milioni 49. Hawa walitakiwa wanunue mashine ya kupimia sukari, glucose analyst. Kifaa hiki kinauzwa shilingi 7,956, wao wamenunua kwa shilingi 58,500. Bado mifano mitatu. Hawa walitakiwa kununua mashine kubwa ya kupimia hemolojia ya mwili. Hii kifaa kinauzwa shilingi milioni 20,826,000, wamenunua kwa shilingi milioni 117,000. Hawa pia walitakiwa wanunue kifaa cha kinaitwa mashine ya kupimia hemolojia ya mwili cha ukubwa kidogo. Bei ya kawaida ni milioni 37,440. Hawa wamenunua kwa shilingi milioni 149,760,000. Mfano wa mwisho, hawa walitakiwa kununua mashine ya kuchakata maji kwa ajili ya kutumika kuangalia kusafisha damu. Kifaa hiki kinauzwa milioni 32,366,880. Hawa wamenunua kwa shilingi milioni 129. Hebu wataalamu wetu mtuambie ni kwa sababu ya nini? Wataalamu wetu wa manunuzi, kwa nini hili linatokea? Kwa maslahi ya nani? Je, tukichukua hatua tena kali, vyombo vyote mko hapa kwa manunuzi, haya ndio yanaendelea kwenye ofisi zetu. Kwa wale wachache wasiokuwa na nia njema na kodi za na fedha za walipa kodi wa taifa hili. Umeona ongezeko la fedha, tungeweza kununua vifaa hivyo vingi zaidi, lakini tunanunua kifaa kimoja tu. Huko Tanzania wanasubiri kupata vifaa vingi visambae kwenye hospitali zetu. Mtu mmoja tu ofisini anatukwamisha kwa kununua bidhaa hii kwa bei ya juu. Niambieni, Ni kweli kwamba huyu alikuwa anauza, amezipokea hizo fedha zote na bado anazo? Huyu aliyeendesha zoezi hili hakuzifuata nyingine? Nimepita pale nje, nimesikiliza kila idara. Nimepita mahali panaitwa PSPTB, wanasema wao kazi yao ni kuchukua hatua kwa watu ambao wamepata taaluma hii yenye maadili pale ambapo hawatekelezi maadili ya taaluma hii. Sasa naanza na nyie, hebu wafuatilie hawa. Jumatatu mimi nawafuata MSD huko huko, na wewe nikukute huko huko na umeshachukua hatua ya awali. Hatuwezi kukubali fedha, tena fedha hii ambayo mama yetu amehangaika, ameenda mpaka mataifa nje kuomba msaada, na mataifa yakasikia kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa la afya, tukapata fedha zile za uviko tununue vifaa vikasaidia kutibu Tanzania, tuepukane na magonjwa mbalimbali. Mtu mmoja ananunua kifaa kimoja cha shilingi milioni 12, yeye ananunua kwa shilingi milioni 100 plus. Haya, hizo fedha nyingine zote zimeenda wapi? Tukibaki na huyu nchi hii tutaendelea? Hatuwezi. Kwa hiyo tumuonee huruma, lakini mtu awali ni taasisi inayochukua hatua ya wale wote wasiokuwa na maadili. Hebu nenda Jumatatu mimi nikukute pale saa 4 asubuhi, wanipe maelezo haya, na mimi sitasita kwenda na Kamanda Sirro wala sitasita kwenda na Hamduni ili washughulike na wale.
Mimi naitwa Godfrey Mbanyi, ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Hii taasisi ndio inayosajili na kusimamia wataalamu wote wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi nchini. Kwa hiyo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba imeonekana taasisi aliyoitaja imefanya manunuzi mengi ambayo sio ya kawaida, yana dalili kwamba sio ya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza siku ya Jumatatu niwepo kama mtu ambaye nahusika kuwasajili na kusimamia mienendo yao ya maadili ya wataalamu. Nitakachoenda kufanya Jumatatu asubuhi ni kwamba kwanza nitafanya kikao na management ya taasisi ile, lakini pia na kujaribu kuestablish ili tuanze kuangalia ni wapi ambapo wataalamu wetu hasa wanaweza kuwa wamehusika katika kufanya yale manunuzi yaliyokuwa anayasema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Then baadaye wale wote ambao wataonekana kwamba wao ndio wahusika wakuu na walioshiriki katika kupotosha michakato au kupandisha bei isiyotakiwa na vitu kama hivyo, then tutawapeleka kwenye kamati. Sheria inaelekeza kamati ya nidhamu ya bodi itawaita kwanza na wao iwasikilize, kwa sababu lazima natural justice ifanyike, na kama kutakuwa na vielelezo vya nyaraka mbalimbali kwa mujibu wa sheria wataelekezwa pia wawasilishe.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.